Maneno. Stefano afuate. Basoa.
Lakini kwa namna ya pekee mnamaliza mko 94, na kwa furaha ya aina yake watoto wa kike wako karibu 65, lakini watoto wa kiume wako 29 tu. Ni namna gani ambayo mnaenzi mazuri, mnamuunga mkono rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamama, na nyinyi wanamama mmekuwa wengi. Mungu awabariki sana. Tumejionea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anawajali wa Tanzania, analeta fedha nyingi. Inawezekana kuna watu wamejifungia huko ndani hawajui, lakini leo hii vijana mnakwenda kuandika historia kwa kupata taaluma mliosoma ya IT. Mnakuwa ni wataalamu kwenye Word, kwenye Excel na mambo mengine. Nina imani ndio ulimwengu wa sasa unaohitaji watu wa aina yenu. Hakika tutawatumia maeneo mbalimbali. Ninachowaombea nyie ni uaminifu, uadilifu. Mtapewa kazi maeneo mbalimbali. Ninawaomba sana mwe waaminifu pale mtakapokuwa mmefikia leo, msiridhike, ongezeni mwendo, pateni nafasi, msogee. Leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuletea fedha bilioni 58 kujenga uwanja wa ndege wa kisasa hapa Kigoma. Maana yake ni, kwa lugha nyingine, wataalamu wa IT mtapata nafasi ya kuajiriwa pale. Ujenzi wa treni ya mwendo kasi hapa kwetu Kigoma. Sasa kwa wanaoelewa mambo ya siku hizi tunaendesha kimifumo, ukataji wa tiketi kimifumo na mambo mengine mengi. Mifumo inawategemea watu wa IT. Tunajenga stesheni mbili, tutakuwa na stesheni ya kisasa hapo ilipo ya sasa, na tutakuwa na stesheni ya mizigo tu pale ambapo bandari kavu ipo Katosho, mnapafahamu. Nina imani nyinyi mliomaliza leo mtapata nafasi ya kuajiriwa maeneo hayo, kwa sababu yako makampuni mengi yatakuja kufanya kazi katika maeneo yake. Ninachowaombea mimi ni uadilifu na uaminifu.